Yake mpya maarufu kama Only One King yenye ngoma 16, ambapo humo ndani kuna mikwaju mikali kweli kweli, na kila shabiki amekuwa na playlist yake akidai ya kwamba ngoma hizi ni kali kuliko hizi, na kuna baadhi ambaye atakwambia Oya Oya ni ngoma kali, mwingine atakwambia kwamba Amo ni bonge moja la ngoma, mwingine atakwambia kwamba Utu ni bonge moja la ngoma kali kutokea kwenye hii album. So kila mtu amekuwa na listi yake ya ngoma ambazo binafsi anaamini ni kali kutokea kwenye hii album ya Only One King. Bila shaka we binafsi usiache kunitengenezea listi yako hapa chini katika sehemu ya comment section, uniambie we binafsi una listi ya ngoma ngapi kutokea kwenye hii album ya Only One King ambazo binafsi unaamini ni ngoma kali ile kinoma noma. Na bila shaka mimi binafsi ngoja nikusogezee listi ya ngoma kamili ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Only One King, ambapo track namba 1 ni Oya Oya. Hii tayari official video imeshatoka na imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 3 pale katika mtandao wa YouTube. Track namba 2 ni Amo. Track namba 3 Tamba featuring Tommy Flavour featuring K Tuga featuring Abdu Kiba kutokea pale Kings Music. Track namba 4 ni Jiras featuring Mea Kun kutokea Lagos nchini Nigeria. Track namba 5 Staki Tena. Track namba 6 Salute featuring Rude Boy kutokea pale Lagos nchini Nigeria. Track namba 7 ni Washa featuring Nyashinski kutokea pale nchini Kenya. Track namba 8 ni Infidel. Track namba 9 Bwana Mdogo featuring Patoranking kutokea Lagos nchini Nigeria. Track namba 10 ni Habib featuring Khaligraph Jones kutokea pale nchini Kenya. Track namba 11 ni Gimme That. Track namba 12 ni Teke featuring kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. Track namba 13 Let Me featuring kundi la Sauti Sol kutokea pale nchini Kenya. Track namba 14 ni Utu. Track namba 15 Ndombolo featuring Abdu Kiba, K Tuga pamoja na Tommy Flavour. Track namba 16 ni Happy featuring Lapa Sarkodie kutokea pale nchini Ghana. Hizi ndio track list ambazo zinapatikana kwenye hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba. Sasa katika hii album ya Only One King kuna ngoma moja ambayo right now imekuwa ni tishio ile kinoma noma kwenye platform mbalimbali, na ngoma hiyo ni track namba 14 Utu. Bana, ukipitia kwenye official page ya Kings Music pale katika page yao ya Insta wameposti streams ambazo zimevunwa kutoka kwenye hii ngoma ya Utu ya Alikiba, track namba 14 kutoka kwenye Only One King, ambapo ngoma hii kwa upande wa Boomplay imefikisha streams zaidi ya milioni 2 ndani ya mwezi mmoja ikiwa ni audio. Na hii ndio ngoma ambayo imesimama kwenye chati za Boomplay kwenye ngoma 100 ambazo zinafanya poa sana kwa sasa pale Boomplay kwa muda wa wiki 4 katika listi ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa ile kinoma noma. So ngoma ya Utu ndio ngoma ambayo tangu album hii inatoka ilikuwa namba 1, na zaidi ya mwezi mmoja ngoma hiyo still bado imesimama namba 1 katika zile chati ya ngoma 100 ambazo zinafanya poa sana pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. So tracklist ya Utu imeshavuna streams zaidi ya milioni 2 pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Lakini pia ngoma zote of course zinazidi kufanya poa ile kinoma noma, zikizidi kuvuna streams za kutosha. Na total streams kwa upande wa hii album pale katika mtandao wa Boomplay mpaka siku hii ya leo ambapo nakusogezea hii update, Boomplay Only One King imeshavuna streams zaidi ya milioni 17.8 pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Lakini pia tukienda pale Audiomack mpaka muda huu unavyokusanua hii album ya Only One King ambayo iliachiwa official mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 2021 imeshafikisha streams zaidi ya milioni 10.5 katika mtandao wa Audiomack. So kupitia hizi platform mbili, Boomplay pamoja na Audiomack, Ukijumlisha kwa haraka haraka, hii album imeshavuna streams zaidi ya milioni 28 pale katika mtandao, katika hizi platform mbili ndani ya mwezi mmoja tu tangu ilipotoka official mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2021. Lakini pia kupitia interview ambayo Ali alifanyiwa pale kwenye Empower ya EFM akifanyiwa na B Dozen pamoja na Johnny Joe, miongoni mwa maswali ambayo Alikiba aliulizwa ni kwa nini ngoma zake zimeweza kuingia kwenye chati mbalimbali za muziki, ukikompea na ngoma za wasanii wengine ambazo zimekuwa zikiachiwa kwa mwaka huu 2021, watu wamekuwa wakirelease album lakini zimekuwa ziingii kwenye chati kubwa kama ilivyo albamu yako ya Only One King. Miongoni mwa vitu ambavyo Alikiba aliweka wazi siku hiyo, alizungumza kwamba ye binafsi alifanya album ambayo by the way itamgusa kila mtu, na ndio maana katika hii album kila mtu amekuwa na ngoma yake ambayo anaikubali, na ndio maana ngoma zote zimefanikiwa kuingia kwenye chati mbalimbali za muziki hapa nchini Tanzania na kwenye chati zingine ambazo zinapatikana huko kwenye platform za kuuzia muziki duniani. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba, still right now hii album ya Only One King still bado inafanya poa ile kinoma noma na ikizidi kuvuna streams za kutosha kwenye platform mbalimbali za kuuza muziki duniani. Ikumbukwe tu mpaka this time ninavyokusanua kwa upande wa Apple Music, not Apple, iTunes top album kwa hapa nchini Tanzania, album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba still bado inasimama namba 2 kwenye zile top album ambazo zinafanya poa kwa sasa kwa hapa nchini Tanzania, ambapo album namba 1 still bado ipo ya Harmonize High School ambapo imeachiwa wiki kadhaa zilizopita. So bado ni album ambayo ni mpya, bado watu wengi wanakuwa na hamu ya kutamani kuisikiliza, lakini ya Alikiba still bado imesimama namba 2 tangu ilipotoka official mnamo Oktoba 7, 2021. Una mtazamo gani kuhusu ngoma ya Utu ya kuvuna streams au namba kubwa pale katika mtandao wa Boomplay? Niachie maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christy Boy underscore TZ. Ebana, bye bye, see you next time.